Guys, kuanzia kitambo tulisema Charles ni failure. Unaona kitu ya ujinga amefanya ni kujoin goons, alafu akili inamwambia ameenda kusucceed. Ameona amesucceed kabisa. Yaani mpaka ameacha kazi ya serikali, ameamua kuingia kwa goons. Na huko kwenye ameingia ni kubaya kabisa. Kwa wale ambao hawajui Riaga, wale kama unajua hujui Riaga, enda kwa nini kwa Riaga show. Enda kwa live, kwa nini, kwa channel yake, utajua Riaga ni nani. Sasa kama Riaga umeamua kutumwa na Mwenyezi Mungu, waingilie hii mission. Hao watu wanaenda kuanguka vibaya sana. Kuanzia kwao serikali, kufikia kwao goons wa kina Bravo. Hao watu wote ni failure. Kimewaramba wote na hakuna kitu watafanya. Charles anaenda kupoteza kazi kwa serikali, anaenda kupoteza kazi kule kwa goons, sasa anaenda kuishia jela. Juu kina Riaga tunawajua kama brethren ama saints. Juu anatumika na acha hivyo, ameona Riaga peke yake, kuna Kolo alafu kuna Jonte. Hao ni brethren watatu. Ngoja waungane muone. Wataingia territories yao wachawi wote, kila kitu inaenda kuharibika. Hawa goons wanaenda kushikwa one by one. Charles anaenda kushikwa na atateswa, atafanyiwa kitu yenye hajaiona. Wataenda kuzubaishwa. Hii mission hivyo wamepewa 6 days. Believe me, inaenda kukuwa completed within 4 days. Within 4 days itakuwa complete. Na wanaenda kupata hawa watu. So kitu inafanya tu hata Riaga asema watafute backup. Of course kuna au wataenda kufight spiritually, but physically lazima wakuwe na backup. Juu hao wako na goons na ni wengi. Sasa akili nawaambia wanaenda kufaulu. Aki nimehurumia Charles. Hivi amebeba kiburi, amebeba kichwa, amechukua house girl. Nasikia anasema ati vijana wako kutu, anapelekea vijana wake wachangamkie. Mtoto wa wenyewe imagine. Ye mwenyewe hata ananga watoto. Guys, mnakumbuka ndio Charles akuje kwa Senior Dave? Ilikuwa hivi. Alikuja na njia eti oh, nataka sanitize bibi, nimemletea surprise. Kumbe ilikuwa njia moja ya kuingia kwa Senior Dave kwanza kuchop pesa. Huyu jamaa ako na bibi na watoto na wako mali wametulia tu. Huyu hakukuwa bibi yake. Huyu mlikuwa mnaona lesbian sijui nini. Hakukuwa bibi yake. Juu angekuwa bibi yake angefuatilia. Nyinyi mliona alikuwa kwa mission kabisa mpaka hata akasahau ati watoto walipotea. Ilikuwa ati oh, sijui watoto wamepotea wakasanitize oh, ma lesbian. Hakuna kitu kama hiyo. Charles ako na bibi na ako mahali na ako safe na watoto. Hiyo ilikuwa tu ni kuact. Ndio mtake kujua ilikuwa acting. Kwa scene hamkuwa iona watoto, ilikuwa ni eti wamepotea. Na tangu hiyo siku hajai tafuta watoto. Ni hao wanawake walikuwa wanaonekana tu kwa scene na Charles. Sahi Charles kinaenda kumramba vibaya. Guys, believe me, anaenda kurudi studio na ataomba msamaha, atapiga magoti, atalia na hakuna mtu atamsikiza. Juu kina Champea waliingizwa, design waliingiza tunaelewa. Lakini Charles mwenyewe alikuja na nia ya kukula pesa. Amekuja sasa after kugunduliwa, sasa ameamua kujoin magaidi kabisa. Huyu hatutamsamehe na kazi hatakuwa nayo, kwa goons pia hatakuwa nayo. Kina Bravo anaenda kuanguka. Acha hivyo, bado tunasikia, I'm even shocked. Pesa za nini? Pesa za dhabihu. Bravo alituma goons ama hata ni Charles, magaidi from nowhere wakachukua dhabihu. Lakini watu watakufa vibaya. Pesa ya dhabihu umechukua. Hey. Watu wenye waamini Riaga, ngojeni mnaenda kuona. Mnaenda kuona drama, hamjaiona. Hii mission inaenda kukua moto. Itakuwa vita spiritually na physically. Hii vita inaenda kukua moto. Guys, kama hamna bundles, nunueni tu bundles zikuwe ready. Na watu wanatumia wifi, create your own time. Kunaenda kuharibika kuanzia leo jioni ama kesho. Of course Dev leo lazima ahame. Then kuanzia kesho ni kumoto guys. Wale waamini Riaga, watu wanaenda kuteswa. Najua Riaga ameokoa watu wengi sana. Kuna mpaka mapasta fake wenye Riaga aliokoa. Kulikuwa na mapasta mpaka walikuwa wanafanya harusi na watu wamekufa, wanaiba watu mochari. Riaga aliokoa wote. Wengine sasa ni mapasta, wengine waliachana hiyo kazi, hizo kanisa zilifungwa. Sasa Bravo sijui anajipiga kifua na uchawi kidogo za nini. Charles kinaenda kuramba very soon. We are coming for you.